Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Sema naomba kuuliza, kunyoa vinyweleo vya miguu inafaa? Miguu inakuwa na vinyweleo vinyweleo, je, inafaa kuondoa vile Vinyweleo?
Mguu.
Naam.
Nywele.
Miguuni.
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, nywele yote iko mwili ambayo iko mwili, mguu, kifua, mkono, watu wengine. Mwanamke mwanaume haifai kunyoa hii kwa sharti kama ishapita ishakuwa kubwa, kushavuka kiwango maalum, yani nyingi, sio kawaida. Sio umeelewa uzuri hapo, mtu ananyoa. Lakini kama sio nyingi ambaye mpaka mtu anaangalia mkono wako, ah, mbona nywele nyingi? Sio umeelewa uzuri, yani mpaka urfu watu, mpaka mtu anakushtuka, mpaka mtu anaona aibu kuficha. Shafika lengo hii mtu anyoe. Kwa nini nasema haifai kunyoa, Sheikh Mrisho? Sheria imeweka wazi sehemu ya kunyoa nywele, imeweka wazi. Mwanaume apunguze sharubu, asinyoe Ndevu.
Ndio. Ndevu.
Sehemu ya al-ibit, nywele iko sehemu ya chini hapa, sehemu ya siri. Hii sheria ametoa ruksa mtu anyoe hivi. Mtu anaenda haji au umra anyoe kichwa.
Kichwa.
Sheria wote imetoa, lakini hakuna sheria inasema sehemu yote ambayo mwili ambaye sheria anajua na Mungu anajua ina nywele. Lakini nywele hii hata kama nywele ya hapa Sheikh, kama imezidi mtu anapunguza nyusi Sasa kama nywele ya nani ya mguu kunyoa mtu, sheria hajakataza, yani amekataza, isipokuwa kama yuko mizidi sana.
hizi nyusi za kwenye juu ya macho. Imezidi sana.
Lakini binti yetu mara nyingi wanaekti watu magharibi hao nao wanatawia kunyoa. Hii kama ameekti hawa magharibi itakuwa wanafanana hawa ambayo Mtume amekataa sallallahu alaihi wasallam. Kifupi haifai isipokuwa kama imezidi kiwango.
Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.